We move to Senator Karungo.
Asante sana Bwana Spika. Niko na maswali mawili peke yake na nauliza kwa lugha ya Kiswahili sababu tulionyeshwa katika video kuna wimbo ambao walikuwa wanaimba wenye wivu wajinyonge. Bwana Mawira, uko na wivu?
Not at all.
Sawa, niko nataka kujua hivyo tu. Mheshimiwa Spika, ukiangalia katika nakala ya pili kutoka County Assembly ya Meru katika kurasa ya 17 hadi 29 ni ile wanasema IFMIS printouts. Ukiangalia katika guzo ya tatu, yani column 3, imeandikwa sub item description. Utaangalia kwamba kuna prepayments kutoka mwezi wa Julai mwaka wa 2022 hadi ukurasa wa 29 ni mwezi wa Julai tarehe 6 mwaka wa 2023. Hiyo ni mwaka mmoja. Katika hiyo subscription sub item prepayment zimelipwa 410 watu tofauti, ikiwemo huyo muungwana ambaye ametajwa hapa mara kadhaa ambaye anaitwa Meme. Swali langu ni kwamba umesema gavana amekuwa akilaghai ama akipata hizi pesa kupitia huyo mtu ama wale ambao ni ndugu ama relatives.
Honorable Senators, avoid so many speeches and go straight to the question. I will allow you to conclude your question.
Ningetaka tu atuelezee kama ni kweli alikuwa analaghai kupitia familia, kama hao wengine ambao wote wako hapo wamepewa pesa, anajua hangelaghai kupitia hao, angelaghai tu kupitia hao watatu wametaja, lakini sio wengine 300 na ambao wamepewa pesa hizo.
Honorable Evans.
Thank you. Thank you. It's true we have indicated in our evidence that prepayments have been made, not only to the governor's relatives, but also other officers in the office of the governor that have not been accounted for or that have not and surrendered documents to indicate that there was no embezzlement.
Senator Mogeni.
Yeah, thank you, Mr. Speaker. First, Mr. Speaker, I want to thank the councils, Muthomi Thiankolu and Mutuma and Elisha, for being outstanding this afternoon in prosecuting the respective cases of their clients. Now, I have two questions to Dr. Muthomi Thiankolu. There is a video that was played, I believe, to prove count number 3 on making insightful, insulting, and demeaning remarks. The one where Governor Kawira was giving a speech. I want you to point out to me, I didn't see names being mentioned, so I just wanted to know this idea of cartelism, the people being referred to as cartels. I didn't see names in that video. I wanted to know where I can get the names of those 10 leaders. Number 2, page 17 to page 29, volume 2, these alleged payments to various people in the office of governor, some who it's alleged have relationships. Now, there are procedures in county governments in processing and paying out payments. Now, other than what you have given us, is there maybe anywhere you can point out to me whether the governor tried to coerce any officers to make these payments, or that these payments were not made Following the laid down procedures through the Public Finance Act, or is there